Broadcast, the TV47 Weekend Edition begins right now with a tension that remains high in Turkwel region along the West Pokot-Turkana border. That is point following fresh attacks. On Friday, two people were killed in West Pokot County after they were ambushed at a River Chorumum by suspected bandits from the neighboring Turkana County while searching for gold in retaliatory attacks. In this story that was produced by Andrew Juma, local leaders now want government to move with speed and restore peace in the region.
On Friday evening, suspected bandits and cattle rustlers believed to have migrated from Lorogon village ambushed Kositei village, shooting and killing two gold miners, a man and a woman, before making their way with an unknown number of livestock.
Mama wanalala nje, watoto wanalala nje, hawana makao, hawana makao. Sasa hata ni tako limekuwa shida sasa. Sasa kama umeanzia pale, tunajuaje wanatukujia?
Maneno alikuja ile hata mimi alishangaa. Na mimi sina mguu. Mimi anatembelea mguu ine. So amekuwa hutu kwa mimi sana. Sasa hata mimi alikimbia. Wakati ile risasi analia, mimi alisindikana tu kwa sababu mimi sijui kukimbia. Mimi alilala chini tu.
Speaking to TV47, Kositei Location Chief Joseph Siwa said a group of miners were mining gold at the shores of River Chorumum before they were ambushed by bandits, shooting the two on spot. Later, they were rushed to the nearest health center for medical attention, but unfortunately, efforts to save their lives bore no fruits.
Jana sasa pata hapo saa 2 asubuhi katika mtoni mahali wanachimba gold, mtoni wa Chorumum inapakana sina Lorogon. Kidogo tu wamama wako na washa gold yao. Washa gold ndio kuosha, kumbe vijana wa Turkana wamekuja wamejikinga kwa miti msitu fulani, wakaanza kupima watu. Pima wamama walikuwa wanachimba gold. Piga mmoja mkono, kapiga kijana mkono. Ni kijana anatoka Lelan, kwa hivyo alikuwa maumivu vibaya, tukamchukulia hatua, tukapeleka huduma ya kwanza, kapelekwa gari ya ambulance, kapelekwa Kapenguria. Kwa hivyo kutokea hapo sasa maneno ikakuwa hivyo moto Wapokot naye ndio hiyo upande ile nyingine ng'ambo, kwa sababu sasa wamesikia mtu amepigwa pande, mzee fulani alikuwa anachunga mbuzi, akapepwa na mbuzi na yeye akauawa baadaye. Hasa hiyo maneno ikaleta sasa shida.
West Pokot Sub-County Deputy County Commissioner Wycliffe Monanda says the government will not spare anyone involved in banditry and cattle rustling activities, saying their days are numbered.
Tumekubaliana kwamba tutakuwa na amani. So tunatarajia amani idumu wakati huu tunafanya nini? Mambo ya mitihani.
West Pokot leaders and the security team led by Kapenguria MP Samuel Moroto and West Pokot Sub-County Deputy County Commissioner Wycliffe Monanda moved to the troubled region on Saturday to quell down the rising tensions in the area.
Wakati yao imekwisha. Tunataka watu waishi na nataka watu, vile nimesema watu wa security. Unajua sasa raia akisema kwa nini security hapa ng'ombe inachukuliwa napita hapa na watu wa security wako. Hiyo ni ya kuzimwa, hatutaki kuongea juu yake zaidi. Watu wa security kutoka juu mpaka chini, simameni na kumaliza hii.
Arnold Adidi, TV47.